Naam, Isa Benson Mwakilembe.
Unaendeleaje bwana?
Bwana, huku tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio.
Sawa sawa, bado tuko kwenye ulimwengu huu wa siasa, ambapo siasa za ulimwengu tunaweza kusema ya, kwa sababu sasa kuna kauli ambayo mtaalamu na mtata au kama vile Ramzan Kadyrov wanavyomuita kuwa yes, mtakatifu wa vita
Ndio. Ndio. Mtakatifu wa vita. Au jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki.
wa eh,
Ndio.
Dugin, Alexander Dugin anamuita huyu ni mfalme wa milele, sio rais.
Huyo ni Alexander Dugin.
Huyu ni Alexander Dugin, mwanafalsafa huyu ambaye anaaminika kuwa ndio akili na ubongo wa Vladimir Putin.
Ndo amehusika pakubwa katika sera za nje. Ndio.
Ya, lakini kuna kauli ambazo Vladimir Putin ameongea na waandishi wa habari hivi karibuni, amewaambia kuwa tuko yani vita viko karibia kuisha au vita karibu vinaisha, lakini akaulizwa kuwa kwani vipi utatumia nyuklia?
Ndio. Ndio.
Akasema hapana, na akasema Urusi ikishindwa ni ulimwengu umeshindwa, na Urusi pia ikishindwa manake Urusi itapotea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini narudi tena kwenye kauli za Alexander Dugin wakati anahojiwa naye pia alisema kuwa Urusi ikishindwa basi dunia itakuwa haipo.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Na naye aliulizwa hivyo hivyo, kwa ina maana mtatumia nyuklia? Akasema siwezi kusema tutatumia au Putin atatumia. Akasema lakini hawa watu wa magharibi na nchi hizi za nini kama Marekani yani tumejikuta sisi hatuna njia nyingine isipokuwa ni vita.
Ndio.
Ya, kwa hiyo sasa kwa kauli hii ya mtaalamu huyu Vladimir Putin kuwa vita viko karibu kuisha, na wakati huu anasema Urusi ikishindwa basi ni dunia imeshindwa, lakini Urusi pia itakuwa imepotea milele.
Ndio.
Sasa ni kauli ya namna gani?
Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu
Mhm. Yes.
na wengine wote ambao wameendelea kutufuatilia, ni wazi kwamba kama alivyosema Alexander Dugin ya kwamba Putin rais wa milele,
Ndio.
ni kwamba alikuwa anamaanisha kwamba Vladimir Putin ataendelea kuishi katika mioyo ya watu kwa miaka mingi sana baadaye.
Mhm.
Yaani hiyo kauli ya kusema kwamba Putin ni rais wa milele, maana ni kwamba kwa mambo mengi ambayo ameyafanya Putin, kwa mambo ambayo amefanya Putin ni mambo ambayo pengine ni nadra sana katika ulimwengu wa sasa kufanywa na kiongozi mwingine yoyote yule katika ulimwengu wa sasa, ni ngumu sana.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo amekuwa ni mlinzi wao, amekuwa ni mlinzi wao ambaye halali, kwa sababu usalama wa Urusi uko mikononi mwa Vladimir Putin.
Mm.
Maisha ya Warusi wengi yanamwangalia Vladimir Putin. Kwa hiyo wazee, wakina mama, wanawake, watoto, wanasiasa, jeshi linaangalia akili kubwa za Putin. Yule ndo dira, yule ndo nguzo, ndo njia salama kwa Warusi wengi.
Mhm.
Kwa hiyo anaposema ni rais wa milele, haimaanisha kwamba basi Putin ataishi milele.
Mm.
Hapana, anamaanisha kwamba huyu bwana ataishi kwenye nafsi za watu milele, kama ilivyo kwa viongozi wengine, kama alivyo na Vladimir Lenin, mtukufu wa Urusi huyu, kama ilivyo kwa viongozi wengine, kama kwa kina Joseph Stalin.
Mm.
Ni kiongozi jasiri sana huyu, japo kwa katika ulimwengu wa kawaida unaweza ukaogopa mambo anayoyafanya, lakini maana ni kwamba Putin ataishi kwenye mioyo ya watu milele.
Mm.
Ndio kauli ambayo anaizungumzia mtaalamu Alexander Dugin, mwanafalsafa huyu na mchambuzi wa siasa za Urusi na mwandishi wa vitabu mbalimbali, na ni mtu ambaye anaaminika kwamba ndo mtaalamu wa sera za nje, yani anaweza akaona maisha baadaye. Umeona, kwa sababu ukiangalia ni wazi kwamba usipokuwa vizuri kwenye sera za nje, Marekani amekumaliza kabisa.
Mhm.
Kwa hiyo ni wazi, ni kauli nzuri sana, na ni ile kauli ya kwamba Urusi akishindwa vita ama akishindwa vita manake ni kwamba amesema manake nini? Kwamba Urusi haitakuwepo. Ni ile kwenye kauli hiyo kwamba Vladimir Putin, Urusi ikishindwa vita kwamba Urusi haitakuwepo.
Yes.
Ni kweli Mwakilembe, kwa sababu ukiangalia taratibu sana watu wanasogea taratibu sana wanasogea, na hivi ninavyoongea baadhi ya vikosi vya Urusi vya Ukraine na baadhi ya makamanda wa Marekani wanawafundisha vikosi vya Ukraine namna ya kutumia ile mitambo ambayo ni hatari zaidi ya ulinzi, mifumo ya ulinzi wa Patriot wanawafundisha sasa hivi.
Mm.
Umeona, japo haijaaminika kwamba je watapeleka, lakini wapo wanajeshi wa Ukraine wanafundishwa namna ya kutumia hizo Patriot. Maana ni kwamba miezi miwili baadaye mitatu shangaa tayari Patriot zimeshaingia nchini Ukraine. Na ni wazi kwamba Urusi akishindwa vita, Urusi haitakuwepo kwa sababu lengo kubwa, na ameshazungumzia muda mrefu.
Mm.
Mwezi wa tano alisema hivi, mwezi wa tano alisema kwamba Urusi, umoja wa kimataifa, Marekani, umoja wa Ulaya, kwa miaka mingi sana wamekuwa ni watu ambao wamekuwa wakitamani kuigawa Urusi kwa vipande vipande.
Mm.
Urusi inatafutwa Mwakilembe, na mimi kwenye tafiti zangu ndogo ndogo na uchambuzi wangu nimekuwa nikisema kwamba Mwakilembe, Urusi ni ndio sehemu pekee ambayo ina rasilimali nyingi ambazo mpaka sasa hivi bado hazijachimbwa, ni nyingi sana.
Yeah. Mhm.
Sasa wanatafuta hizo rasilimali na ni nchi kubwa, wanataka hiyo nchi kwa sababu lengo la Marekani kutaka kutawala dunia yote, kila mtu ampigie magoti yeye. Sasa Urusi amesimama kidete.
Mm.
Kwa hiyo Mwakilembe, ni kweli haitakuwepo wakishindwa vita, sababu wataishambulia, wataipiga, watafanya propaganda, haitakuwepo akishindwa vita. Kwa na Asmani anasema hivi kwamba usalama, nisema kuambia Mwakilembe tu kwamba usalama wa Vladimir Putin ni ashinde vita, ndio usalama huko hapo. Yaani usalama wa Urusi ni washinde vita. Asiposhinda vita bali imeisha. Japo inaonekana wazi kwamba Mwakilembe, hakuna kiongozi wa Urusi ambaye aliwahi kushinda vita mahali fulani akaondolewa madarakani, haijatokea.
Mhm.
Lakini usalama wa Urusi ni usalama wa China, ni usalama wa Irani huku, usalama wa Afrika, usalama ni usalama wa dunia kwa ujumla. Urusi ikishinda vita kama alivyosema yeye, ni dunia imeshinda, lakini Urusi ikishindwa ni dunia imeshindwa, kitu ambacho ni hatari sana Mwakilembe.
Mm.
Kwa hiyo ni wazi kwamba ameongea kauli moja ngumu sana ya kwamba Urusi ikishindwa vita basi ni dunia itakuwa imeshindwa. Sababu ukiangalia Mwakilembe, ukiangalia dunia sasa jinsi ilivyo, mambo mengi sana ambayo yanafanyika sasa hivi, tuko chini ya utawala wa Marekani bado.
Yeah. Yeah.
Tuko chini ya utawala wa Marekani. Kwa mambo mengi ambayo yanafanyika ni kwa matakwa ya Marekani. Kwa hiyo ukiangalia Mwakilembe, ukiangalia hali jinsi ilivyo kwa sasa, ni kwamba hali ni ngumu na kiasi kwamba bila Marekani watu wote wanamtegemea Marekani katika kila kitu.
Mhm.
Kwa hiyo sasa Urusi ameamua kusimama na kuthubutu kutuonyesha kwamba namna gani kwamba hawa Marekani wamekuwa ni manyang'au ambao wamekuwa kwa miaka mingi wamekuwa wakionea mataifa mengine. Sasa imagine Urusi akashinda vita huko Afrika, hali itakuwaje Mwakilembe?
Mm.
Yaani jiulize tu kwamba kwa mfano Urusi sasa ndio ameshindwa vita, huko Afrika itakuwaje?
Yeah. Uh-huh.
Hali itakuwaje huko Afrika? Sawa. Kwa hiyo mimi ninavyokuambia ni wazi kwamba alivyoongea yeye kama yeye ya kwamba Urusi akishinda vita ni dunia ni kweli, wala swala halina ubishi wowote ule. Kwa mimi nisema wazi Mwakilembe, ni kauli nzito aliyoongea.
Mm.
Unaweza ukaizungumza kwa katika mazingira mepesi, lakini kauli ambayo ameongea Putin ni kauli moja nzito sana ambayo inatakiwa watu waitafakari kwa kina na waizingatie pia.
Mm.
Na anaishi amerudia kauli ambayo aliongea mwezi wa 5, kama unakumbuka, alisema wazi kabisa lengo la Marekani kwa miaka mingi ni kutaka kuigawa Urusi.
Mm.
Na pia kauli hiyo hiyo alizungumza pia mwaka 2014 katika sherehe za baada ya kuchukua Crimea, akasema kwamba lengo la Marekani na Umoja wa Ulaya ni kutaka kuigawa Urusi, na amekuja kurudia tena kwamba Urusi ikishindwa vita basi ni ulimwengu umeshindwa. Ni kweli, kwa sababu Urusi ndio nchi pekee ambayo imetudhihirishia picha halisi ya Marekani.
Mhm.
Yaani Urusi, watu wengi walikuwa wanafahamu Marekani jinsi alivyo.
Mhm.
Unajua miaka karibu watu wanasikia tu kwa Iraki, wanasikia kwa Syria. Sasa hivi dunia ndio imefahamu picha halisi ya Marekani kwamba ni mtu wa namna gani. Sasa hivi dunia imefahamu. Umeona?
Yeah.
Imefahamu kila kama huyu jamaa kumbe ni mtu wa namna hii. Yaani katika vita hivi vya Urusi na Ukraine ndio tumemfahamu Marekani kiundani kwamba ni mtu wa namna gani. Ni nchi ambayo imekuwa ipo kwa ajili ya maslahi yake zaidi. Sasa wewe unapeleka NATO ili iweje? Unaweza kama Urusi ili iweje? Kama ni taifa kubwa kwa ajili ya kulinda amani, kwa nini usakae mataifa mengine? Umeona?
Mhm.
Na Marekani kwa ni mwepesi wa kusaini mikataba na ni mwepesi pia wa kuvunja mikataba. Kwa sio watu wazuri sana, hata viongozi wetu wajue kabisa ni watu wa kushinda kwa umakini mkubwa, sio watu wazuri sana Mwakilembe, pale tu wanapotaka maslahi yao, pale tu, yaani sio watu wazuri kabisa, sio watu wazuri kabisa.
Yeah.
Tuna viongozi wetu Mwakilembe ni wabishi, ni wagumu kuelewa, lakini itakapokuja Mwakilembe nikupe kitu kimoja, sawa?
Mm. Yeah. Yeah.
Kipindi Nduli Idi Amin Dada, kwa sababu Nduli Idi Amin Dada alikuwa ni kibaraka pia wa Uingereza.
Mhm. Mhm.
Kitu ambacho watu wengi hawakifahamu. Alikuwa ni kibaraka wa Uingereza. Umeona?
Sawa.
Mtiifu tu. Watu wengi hawafahamu. Watu wanapinga, hakuna.
Mm.
Alikuwa ni kibaraka wa Uingereza kwa moja ama nyingine.
Mm.
Nduli Idi Amin Dada.
Mm.
Kwa sababu kama asingekuwa kibaraka wangeshamtoa madarakani.
Yeah.
Sawa? Nikupe kitu kimoja. Alitangaza, alikamata nini? Alikamata wanafunzi akataka kuwaua wa Tanzania. Sawa?
Mm. Ndio Idi Amin dada.
Nakupa historia kidogo.
Huyo Idi Amin.
Ni Idi Amin, nakupa historia kidogo. Sawa?
Eh, eh,
Alikamata wanafunzi wa Tanzania anataka kuwaua.
eh.
Sasa sijui basi ni nini, nataka tu kuwaua.
Eh.
Sasa Nyerere akamtuma John Malecela kipindi hicho.
Yeah.
John Malecela, nenda bana, ule jamaa vipi?
Eh.
Mbona ameteka wanafunzi wetu? Kuna shida gani? Nenda kaongee naye bwana. Umeona?
Mm.
John Malecela akaenda. Alivyoenda Malecela akaishiwa kuzungushwa kwenye vitongoji mbalimbali kwa Kampala wapi, anawaambia watu, unaona mimi sina shida na Nyerere, angalia akamtuma John Malecela hapa aje, mimi sina shida na Nyerere. Lakini nyuma pazia amepanga njama, anataka kuwaua wanafunzi wa Tanzania. Sio, umeelewa?
Mm.
Ndio Nyerere akatuma makamanda pale, wakaenda wakawaokoa, wakarudi nyumbani. Hilo ni moja.
Mm.
Lingine akapanga ndio akaja akavamia Kagera. Umeona?
Kagera, yeah.
Akasema Kagera ni ya kwake, akatangaza kule na kila kitu. Umeelewa? Hilo la pili.
Mm.
Umoja wa Mataifa upo kimya, Marekani yupo kimya, Uingereza yupo kimya. Sasa jiulize.
Eh.
Na akaandika barua kwa Umoja wa Afrika akasema, jamani, huyu jamaa mbona mnamwangalia tu kimya?
Eh.
Akaandika barua kule wapi? Kule Marekani, jamani, huyu jamaa kimya. Ndio mwisho wa siku akasema, jamani, hapa tumefika mwisho. Sawa?
Mhm.
Akasema nguvu ya kumpiga tunayo, na nia pia ipo ya kumpiga, tuneni mbele.
Eh.
Umeona? Kwa hiyo watu ni hatari Mwakilembe.
Mhm. Ndio.
Angalia Mwakilembe hapo, twende hapa, ndisende mbali sana. Kipindi watuzo na uana hapa.
Yeah.
Siku 100 Umoja wa Mataifa upo, Umoja wa Afrika upo, Umoja wa Ulaya upo, COIC wapo, Marekani ipo. Siku 100 Wanyarwanda wanauana, wanakatana, wanaangalia tu Mwakilembe.
Mm. Mm. Ni kweli.
Walikuwepo. Walishindwa nini kuzuia? Walikuwepo. Umeona? Kwa hiyo watu Mwakilembe, yani viongozi wetu siseme kwamba tusiishi nao.
Mm. Uh-huh.
Tuishi nao lakini kwa akili sana, kama alivyosema kwenye Biblia kwamba ishi nao kwa akili, japo walikuwa wanazungumzia upande wa wanawake.
Yeah.
Ndivyo hivyo hivyo tunahitaji kuishi nao kwa akili, sababu ni hatari mno. Umeona?
Uh-huh.
Hatari mno Mwakilembe. Sasa angalia, wanaweza wakakutenga kufanyia figisu ukawa maskini sana. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana. Na ndio maana Putin anasema kwamba Urusi ikishindwa imeshindwa dunia.
Eh.
Ni kweli kabisa, ni kauli nzito sana, na anatuma ujumbe kwa viongozi mbalimbali ambao wamekuwa kisita na wamekuwa ni waoga wa kuthubutu wa kuonyesha msimamo wao. Anatuma ujumbe kwamba alisema mtu mmoja Mwakilembe, nimalizie kidogo hapa.
Uh-huh. Eh.
Alisema mtu mmoja anaitwa Martin Niemöller. Kipindi cha utawala wa Adolf Hitler alikuwepo mchungaji mmoja anaitwa Pastor Martin Niemöller.
Mhm.
Historia inatufundisha vitu vingi. Historia ni nzuri sana Mwakilembe.
Mm.
Sasa Pastor Martin Niemöller huyu, sasa kipindi Hitler anadili na Wayahudi anaua, akasema huyo sasa anadili na Wayahudi tu, mimi hainihusu. Achana nao. Bwana wewe ni mchungaji bwana. Hitler na Wayahudi siongee. Akasema bwana hawa ni Wayahudi, achana nao.
Eh.
Basi kipindi Hitler anaanza kuwasaka wa Afrika hapo Ujerumani, akasema bwana huyu jamaa huyu achana nao, hao si wa China.
Uh-huh.
Kipindi Hitler anaanza kusaka si makabila mengine, si Wahindi, fukuza, kamata huo, akasema hao ni Wahindi.
Mm.
Achana nao. Sasa alifikiri Hitler ataishia pale tu. Alifikiri yeye kwa sababu ni pastor, si ni kiongozi wa dini, hawezi kufikia. Baadaye bwana ikafika kwake.
Mhm.
Akasema when it came to me.
Mm.
Hapo ndipo alipopata maana halisi ya picha halisi ya Adolf Hitler. Umeona?
Mhm.
Alikimbia Pastor Martin Niemöller, alikimbilia Marekani.
Mm.
Na alikuwa anazungumza haya akiwa Marekani. Kwa hiyo Mwakilembe, niseme wazi kwamba tuwe makini na tuwe makini sana, kwa sababu sio watu wazuri sana kama vile ambavyo tunavyofikiria.
Mhm. Yeah. Mm.
Ndio wengine wanasema hapana, hapana bana tu, lakini deep inside in the ground sio watu wazuri, wana michezo michafu ya ajabu sana.
Yeah.
Sasa leo hii yupo kule Ukraine, Yuko ule anadili na Urusi kupitia Ukraine, watu ile ni vita vya Urusi na Ukraine.
Mm.
Bwana, vile vita si vya Urusi na Ukraine. Kwani wewe tunakuhusu nini huku Mwafrika?
Eh. Eh.
Sasa itafika wakati atakuwa yuko kwetu hapa Tanzania hapa.
Eh.
Sasa hivi tunasema ni vita vya Ukraine, havituhusu.
Mm.
Itafika wakati shangaa Marekani yuko hapa Tanzania, hadi na nyie hapa Tanzania.
Mm. Mm.
Urusi atakaa kimya.
Mm. Kweli.
Sasa kizuri kaa kimya.
Eh.
Ndio mambo ya Pastor Martin Monela. Wenzake na wao wamekaa kimya, si ulikaa kimya, watakuja hapa.
Mm.
Kwa hiyo Mwakilembe, ni wazi kwamba hiyo kauli ya Putin ni nzito.
Mm.
Ni nzito kwamba akishindwa yeye dunia imeshindwa, lakini akishinda yeye Marekani hatakuwa na uwezo wa kuthubutu tena kuoneaonea watu ovyo, na Mwakilembe hawezi shindwa.
Eh. Eh.
Nakwambia hivi, hawezi kushindwa hata siku moja. Ni kauli tu ya kibinadamu ameizungumza, lakini hawezi kushindwa hata siku moja.
Eh.
Ile ni Urusi, Mwakilembe.
Na ni kweli unachokiongea, kwa sababu katika maongezi yake amedai kuwa hiyo kauli aliposema kuwa vita vinakaribia mwisho, amedai kuwa hao wanaopewa hizo silaha zinakaribia kuisha. Sasa sijui amejuaje? Hao wanaowapa silaha hawa zinakaribia kuisha, alafu na sisi huku tunatumia silaha zile za kizamani za Kisoviet.
Mwakilembe, niseme wazi kwamba bunge la Marekani, Wamarekani wamegawanyika.
Ndio.
Wengi hawataki.
Mhm.
Wewe nilikuwa nasoma jana Mwakilembe. Mambo ni mengi. Anasema jana kwamba nusu wa Marekani hawana sehemu, hawana nyumba.
Eh, okay.
Nusu ya Wamarekani hawana nyumba. Tasema oh, Mpoki ni mwongo. Nusu ya Wamarekani hawana nyumba, Mwakilembe, nusu. Kwa hiyo Mwakilembe, ni wazi kwamba kuna mengi ya kujifunza hapa.
Ni kweli.
Sasa wewe unapeleka mamisaada yuko Ukraine, wananchi wako hawana makazi, hawana nyumba,
Mm.